Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Yes, bana, tukiwa bado kwenye viwanja vya Readers ambapo watu mbalimbali wamejisogeza kwa ajili ya kuja kuwapa faraja au kuwaenzi wale ambao wametangulia mbele ya haki, na mmoja hapo ni mchungaji Mwita kama ambavyo unaweza kumtazama hapa. My brother, mambo vipi?
Safi kabisa.
Wema.
Kwema, Bwana Yesu asifiwe mtazamaji.
Amen. Naomba nikushikie maiki. Ningependa nisikie neno lolote kutoka kwako kuhusiana na hiki ambacho kimeandaliwa siku hii ya leo. Wewe unakionaje?
Kwa kweli mimi nawapongeza kwanza kwa hii idea nzuri walioandaa, kwa sababu hichi ni kitu ambacho unaweza ukakifikiria ni kitu cha kawaida, hawapo duniani.
Yeah.
Kwa hiyo mtu ambapo anakuwa anaaga dunia, kumbuka roho yake inabaki inaishi, maana maisha ni roho. Sasa roho yake inabaki inaishi. Sasa kumbuka roho yake inakuwa iko karibu sana na Bwana Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo hawa wanapokuwa wameondoka, wanakuwa wamekwenda karibu na Bwana Mungu. Kwa hiyo sisi tunaokuja hapa hatuji tu kushangaa nini, vile vile tunakuja kupokea baraka zao kutoka kwa Bwana Mungu.
Okay.
Kwa sababu ukumbuke hawa wako karibu sana na Mungu, wanaweza kukuchongea chochote.
Okay.
Wanaweza kuongea chochote kwa Mungu, wakasema bwana huyu hafai, muondoe, huyu mtoe, kwa sababu tayari wao wako karibu.
Okay. Neno moja kwa Steve Nyerere, kwa sababu naweza nikasema ni moja watu ambaye amehusika kwa karibu sana kuandaa tukio hili. Una lipi la kumwambia?
Steve Nyerere kwanza ni rafiki yangu, mimi nampongeza sana kwa tukio hili kubwa, kwa sababu amekuwa kwanza anajitoa. Unajua maisha ni uthubutu na kujitoa. Yeye Steve Nyerere amekuwa anafanya hivyo, anajitoa. Sasa kwa sababu anajitoa na anakuwa anafanya haya masuala ya kijamii, mimi kama mchungaji namwachilia baraka zangu nyingi sana.
Okay.
Nampongeza, namwachilia baraka, na hii isiwe tu mwanzo, basi iwe endelevu kwa ajili ya matukio ya kuwakumbuka wa ndugu zetu wapendwa.
Okay. Sawa. Picha ziko nyingi sana za watu ambao wametutangulia, waigizaji, wasanii wa muziki. Ningependa nifahamu wewe kwako, yupi ambaye unamkumbuka zaidi kwa yale ambayo aliyafanya wakati yuko hapa duniani?
Mimi nawakumbuka wengi, maana pale naona picha ya mzee Majuto King, namuona Mangwea Ngwea, mzee wa Mikasi kama unakumbuka. Lakini vile vile namuona Ruge. Mimi namkumbuka sana Ruge kwa sababu ya matendo yake.
Okay.
Unajua Ruge kama kijana wa Kitanzania alijitoa sana naye kuwasaidia vijana wengine waliokuwa nyuma yake. Kwenye hii tasnia ya habari Ruge amechukua nafasi kubwa sana. Tukumbuke wote Ruge ameweza kujitoa hata kuwainua vijana. Kama unakumbuka ile kupitia Clouds FM anasema tunakuangazia dunia.
Yeah.
Sasa ile kuangazia dunia alikuwa ana maana kuwatoa wale waliokuwa mashimoni, kuwaleta pale angalau na yeye alipofika. Na amejitahidi, amewavuta watu wengi sana. Ruge wewe unafahamu kupitia ile THT amewavuta watu, ameanzisha matamasha, Fiesta yenyewe nayo ilipita kwenye mkono wa Ruge. Kwa hiyo hata hizi movies zinaandaliwa, watu wa sinema nao wengi tu wameokota okota pale kwa Ruge.
Okay.
Kwa Ruge mimi namkumbuka sana kwenye hao watu.
Okay, that's good. Sawa. Wakati MC anasherehesha pale akasema kuwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan anafuatilia hiki ambacho kinaendelea hapa live, na hii inadhihirisha kuwa Rais Samia ni mtu ambaye yupo karibu sana na wananchi wake na anafuatilia kile kitu ambacho watu wake wanakifanya. Ningependa nisikie neno lolote kutoka kwako kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan daktari, mimi kwa kweli nimekuwa nampongeza sana mama huyu. Mama huyu kwanza ameonyesha yeye ni mama wa taifa, kwa sababu ameweza kujitoa kwa moyo, ameweza kujitoa kwa hali na mali.
Yeah.
Ukisema anafuatilia hapa, ni kweli anafuatilia.
Okay.
Na mama huyu ameonyesha sasa nchi ya Tanzania ni ya Watanzania wote, ambalo hicho duniani ni kitu kikubwa sana. Yaani wewe uwe rais lakini uweze kuonyesha wananchi wako kwamba wewe ni rais wa watu wote. Yaani rais wa wanahabari, rais wa wanasinema ambao hawa ndo tunao, rais wa wasomi. Kwa hiyo mama anampa dole sana. Mama yani big up kabisa.
Okay.
Mama tunaondoka naye kabisa. Tunaondoka naye mama, tunaondoka naye kabisa.
Okay. 2025?
Mama tunaondoka naye, tunaondoka naye kabisa.
Okay, basi sawa, mimi nikushukuru, lakini la kumalizia labda huyu alikuwa ananiuliza mbona mchungaji amevaa kanzu na kanzu imezoeleka kuwa inavaliwa na mashehe maustadhi.
Mashehe. Ni swali zuri sana. Watu wanatakiwa wafahamu mimi ni mfalme wa wafalme wa Mungu. Yaani sisi tunahubiri kwa makabila 12 ya ufalme wa Mungu. Sasa mimi nahubiri kwa watu wote. Mimi nikiwa kama mchungaji wa ufalme wa Mungu, ndani mle kuna Waislamu, kuna Wakristo, kuna wapagani, kuna Wapentekosti. Sasa kwa sababu nahubiri hivyo, mimi ukiniona nimevaa kanzu, ujue namaanisha kwa sababu Waislamu nao ni watu wangu.
Okay. Basi sawa, mimi nikushukuru sana.
Ndio. Asante sana.